Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Alkabiratu athaniyatu wal arbauna, kosa kubwa la 42. Na hili ni miongoni mwa makosa ambayo kaeleza kwa kifupi na kwa haraka haraka. Mshapaona nyote? E bwana, ushapaona? Aya. Atasammu ala nasi wa ma yusiruna, kusikiliza habari za watu na vitu ambavyo wanafanya siri. Wewe unasikiliza habari za watu na mambo ambayo ni siri kwao, wewe unakwenda kuyatafuta. Kwa lugha ya neno moja tu la Kiswahili, umbea. Na tabia hii katika mgawanyo wa jinsia kwenye tabia, wanawake wanayo zaidi kuliko wanaume, kwa kadiri ambayo mwanamume akiwa nayo huambiwa ana tabia za kike. Si watu wazima tunakubaliana? Mwanamume akiwa ana umbea umbea, anaambiwa mbona tabia za kike wewe? Ingawa si tabia ya kike, ni tabia mbaya tu, lakini kwa sababu katika mchanganuo wa jinsia imeonekana tabia ya umbea imekamata zaidi jinsia ya kike kuliko ya kiume, ikaambiwa ni tabia nini? Ya kike. Hata ile tabia ya kunungunika nungunika kila wakati, hamnitendee haki, mimi mnanionea hivi, naomba hey, wewe huishi kulalamika kama mwanamke katika jamii, lakini yani ni tabia mbaya tu, lakini kwa sababu imejitokeza zaidi upande huu inaambiwa ni tabia ya kike. Si ya kike, ni tabia mbaya tu. Kwa hivyo na umbea nayo ni tabia mbaya, na katika mchanganuo wa jinsia imeonekana zaidi kwa upande wa wana. Nafikiri kwa nini? Hebu tujadili watu wazima, mnadhani kwa nini imejitokeza zaidi upande wa wanawake? Wana muda mwingi wa kupiga story kuliko kufanya kazi. Wanakaa zamani si wakipaka saukili masaa kadhaa, matokeo yake itakuwa nini sasa? Wakikosa la kuzungumza watapara miendo, asema tumbili akikosa miti huja wapi? Mwilini au hujui methalio. Hata sisi wanaume kwenye vijiwe vya kahawa tunakuwa na umbea mwingi zaidi kuliko hali halisi, muda mwingi na hamna ajenda ya kuzungumza ya maana. Kwa mwisho mtaanza kusengenya, mtaanza kutaja mambo ya watu na mambo kama hayo. Kwa hivyo ukishakuijua ile tabia na vyanzo vyake, unajaribu kupunguza vile vyanzo vya ile tabia. Unakaa na watu mnazungumza yale ambayo hayana budi lazima yazungumzwe. Yakisha kuzidi mipaka, ama unanyamaza au unaondoka. Tumevamiana? Hebu tuone. Qala Allahu Ta'ala, wala tajassasu, wala msipekue pekue mambo ya watu, wala yaktab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane wenyewe kwa wenyewe. Hili kalisema wazi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kupekua pekua mambo ya watu ndo huko sasa kutaka kuyasikia, kutaka kuyajua. Ndio maana watu wazima mpaka leo kama hawa wana mikoba ile pale. Unaona mkoba ule? Marehemu babangu alikuwa nao tena mkubwa kidogo kuliko ule. Anauweka mbele kwenye baskeli, kwenye mkono wa baskeli. Akaenda kazini anao, akirudi kazini anao. Kama mle mna mchele, sijui mna sembe, mna ngano, kapata vidizi vya bure chana moja, hujui wewe. Ana dagaa, ana nyama, ana kuku, we hujui. Siku moja nikamuuliza, nikamwambia, baba, mbona unapenda sana mkoba ukili? Akasema naficha umbea. Mimi mwanzo nilikuwa sifahamu naficha umbea maana yake nini. Lakini baadaye nimekuja kufahamu kuwa watu wakitafuta kilichomo mle hawakipati. Imekuja mifuko ya karatasi, nyama imo humo, samaki imo humo. Akitizama mtu ajua wale samaki, lile dagaa, ile nyama, usharoana. Imekuja ya plastic transparent, unaona mpaka tungule zile za shilingi 200. Hatukatai kwamba ni sehemu ya maendeleo, Lakini tunakaribisha zaidi umbea kuliko yale ya zamani tulioyaona sisi hayana maana. Kwa hivyo kujisikilizisha mambo ya watu na kuyatafuta mkayazungumza. Qala Ibn al-Jawzi, kasema mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, Mungu amrehemu. Na jauzi kwa Kiarabu inakuja kwa maana ya nazi, inakuja wakati mwingine maana ya chikichi. Sasa hatujui kwa nini ukaitwa Ibn al-Jawzi. Pengine huko kwao kuna mambo ya nazi, mambo ya miti au mambo ya chikichi. Hata kungumanga inaitwa joz bua. Inaonekana jauzi ni kitu kigumu kilichojificha mpaka upasue upate panza kile cha ndani. Pengine hata njugu inaweza kuitwa jauzi katika baadhi ya maeneo. Rahimahullahu kasema qaraa Abu Yazid, alisoma Abu Yazid wal Hasan wal Dhahak wa Ibn Sirin bil ha'i, kwa he hiyo, wala tahassasu. Anataja baadhi ya watu wakubwa katika matabina, Abu Zaidi na Hasan na Dhahak na Ibn Sirin, hawa nao ni wasomaji wazuri wa Qur'ani. Wao wamesoma wala tahassasu, sio wala tajassasu. Qiraa ziko mbili, wala tajassasu ndio mashuhuri yetu sisi, msipekue pekue, msipeleleze. Wala tahassasu, msinusenuse, msizitafute hisia za watu, kama ilivyokuja kwenye sura Yusuf, ya bani yadhhabu watahassasu min Yusuf wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul, mpaka ipumzikia aya. Enyi wanangu, nendeni na mkanusenuse kuhusu Yusufu, mimi naamini bado yuko hai, ingawa nyewe mnanibishia mnasema kafa. Hebu nendeni mkanusenuse, yani mkatafute tafute habari, mkachunguze chunguze, inawezekana Yusuf yuko hai, mimi naamini yuko hai, msinibishie sana. Tahasasu inatokana na hisia. Tajassasu ni kupeleleza, tahasasu ni kuhisisi, lakini yote yanakaribiana katika maana. Mwenye kutahasasi mkubwa bwana tunayemjua sisi kwa karibu ni paka. Wewe ukimwona paka kang'ang'ania mahala hivi anapeleka pua, anatahasasi. Kiswahili cha nyumbani ananukizia. Unajua kunukizia? Huyu anajua kunukizia naye. Mambo ya kishamba hayo kunukizia. Kwa mfano umepita kichochoroni hivi umesikia mtu kafukiza udi jioni, unafanya hivi. Au kudusa kama unataka kwenda kula hivi. Pilau hiyo unainukizia. Tahasasu, nukizieni, nukizieni, tafuteni harufu harufu. Lakini yote maana yake nini? Maana yake moja tu, kwenda ukalitafuta jambo ambalo si lako. Tumefahamiana vizuri hapo? Katika kazi ya upelelezi linakuwa limekuhusu. Kama umeajiriwa kufanya upelelezi limekuhusu kwa sababu ni sehemu ya ulinzi wa nchi. Au kama unatafuta kitu kilichopotea au kilichoibiwa limekuhusu kwa sababu kuna mali yako. Lakini kama yakuhusu, sasa huo ndio umbea na uiringa, unauchanganya pamoja. Tumefahamiana vizuri hapo? Imesomwa hiyo kwa tahassasu bil hai. Qala Abu Ubaida, kasema bwana Abu Ubaida, at-tajassusu wat-tahassusu wahidun, ni kitu kimoja. Tajassus na tahassus kitu kimoja. Wa huwa nako ni nini? Albahthu, kutafuta, kupekua. Atabahuthu ndo hiyo ndo albahthu, kupekua, ambapo kama vile kuchakura chakura, kama anavyofanya kuku vile, anachakura chakura ili apate kutizama pana chembe za kula yeye. Na pale Mwenyezi Mungu katuonesha ufundi mkubwa kwamba kuku zile chembe chembe za kula yeye anazijua na zile za kuacha anazijua. Weka pale na miwani yako utizame, utazitofautisha vipi? Ana jicho kali sana, akishafanya pa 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 anajua hiki. Tena pengine vishabadilika rangi kabisa. Si aghlabu kumuona anatema, kwa maana kaingiza sicho halafu akakitema, inaweza kutokea, lakini si aghlabu. Ina maana akilenga akapiga, macho yake makali sana kutofautisha baina ya cha kukila, na anaweza kapekua wewe asione cha kukila ukaona kaacha hajadonoa chochote. Kwa hivyo na kupekua pekua au kuchakura. Wa minu akiwemo aljasusi, ndio mtu anaitwa jasusi kwa sababu ni mtu anayepeleleza habari za watu, anayepekua pekua mambo ya nini? Ya watu. Sasa ikiwa Kwa ajili ya ulinzi wa taifa litakuwa si kosa, kwa sababu anafanya kazi aliyotumwa na serikali yake. Lakini ikiwa ni kwa ajili ya ubaya au kwa ajili ya mambo binafsi, atakuwa hana faida yote, atapata dhambi. Wakala Yahya ibn Abi Kathir, akasema mtu mwingine aitwa Yahya bin Abi Kathir, atajassusu biljimi an aurati nnas, kutajasasi ikitumika jimu ni kwa ajili ya aibu za watu, ndio tajassus. Wala tajassasu, msitafute aibu za watu, dosari na kasoro zao, ndio tajassus. Kwa hivyo tajasusu inatumika mahala pabaya zaidi, anapofafanua yeye. Wa bilhai atahassusu alistimau lihadithi alqaumi, kusikiliza tu mazungumzo ya watu, si lazima iwe kwa ajili ya aibu. Kujua wanasema nini, ingawa nayo kama haina ruhusa ni mbaya. Umeona watu wawili wanazungumza mambo yao na unajisogeza, na tabia hizi ni kinyume cha ucha Mungu, lakini wako watu wanakuwa nazo, hata ukiwatazama kwa dhahiri yao unaweza kufikiri ilikuwa ni wacha Mungu, lakini hawezi kuziacha tabia hizi. Masikio yao yamekaa kama paa, yakisikia habari yananyanyuka hivi, kuna nini? Kuna nini? Jamii zetu za Kiswahili zinazofika mahala zikakaa muda mrefu katika kitu kimoja, zinajenga sana hiyo tabia. Na kitu chenyewe kikiwa hakiwafanyi nyie mnashughulika, mmekaa mna muda mwingi wa kupiga porojo au kukaa kimya, mara mnasikiliza mambo hayo. Ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani mashehe wetu waliona na walirithi kutoka kwa wakubwa huko kwamba baada ya asiri iwe ni darsa mpaka 11:30 12 kasorobo, ili akitoka kwenye darsa mwanamume akili yake iko kwenye kukamilisha mambo ya nyumbani. Maana Ramadhani ukimwacha baada ya asiri mwanamume, basi ujue tatizo, kwa sababu cha kupata kama kapata, cha kukosa kishakosa, ana muda kwa kitako, ataingia kwenye kusengenya, porojo, kusikiliza mambo sio, anaipunguzia hadhi ile saumu yake ya Ramadhani. Tumevamiana. Na mimi nakumbuka zamani watoto badala siri mkikaa sana barazani, mambo nendeni pwani huko mkakoge, nendeni Mnazi Mmoja mkacheze mpira huko. Bamricho, naikumbuka hiyo? Kwa sababu mkikaa pale baada ya asiri pale mmekaa barazani, mara linakuja wazo la kuvuta bangi. Ni afadhali wale wanaotoka jasho kule Mnazi Mmoja baada ya asiri, japo kwa wana tatizo la kuja kuchelewa kusali magharibi, lakini wanauua ule muda wa kumwachia bilisi katika jambo ambalo la kipuuzi zaidi kuliko lile. Lakini sasa unakuta mashehe wanaupiga kelele mpira wa miguu, wewe wanaupiga kelele. Ni kweli una mashaka yake, lakini tukiuondoa kabisa tutapata mashaka mengi zaidi. Mimi nataka nikwambie ule muda wa alasiri, kwa mfano nchi inapiga marufuku hakuna kucheza mpira, watizame baada ya alasiri watoto watakuwa wapi? Chukua mfano siku za corona tu, ilipokuwa watu makundi haruhusiwi kukaa nini, ni hali inakuwa vipi? Kama tukitafuta jambo jingine tukaliweka pale alasiri itakuwa vyema, lakini kama hatuwezi kuliweka, bora tusikatae kilichopo kwa kutarajia kisichojulikana. Kuna hatari zake. Tuwahimize tu, kama hapa markazi wanajitahidi sana, 12 ikifika mambo ya mpira yamekwisha, ili watoto wawahi kukoga ile robo saa na nini, waje zao msikitini. Wanajitahidi markazi. Mtu mmoja alikuja siku moja akamwambia, mbona markazi na uwanja wa mpira? Mkamwambia bwana we Bamricho, utawafanya nini watoto baada ya asiri? Na wakishatoka chuoni kama 11 na no, ukiwaacha mtakuwa sogo kubwa zaidi kuliko leo uliona wela wale kucheza mpira. Bora wakacheze mpira 12 wahamasishe wakoge waje zao msikitini, kuliko kusijuma yuko wapi hapa kaondoka mlezi, kuliko kusema unawa maintain. Utawa maintain vipi baada ya asiri? Watakutia wazimu rafiki yangu. Mitoto chungu nzima iliyoletwa humu natokea hapo hapa pamefanywa kama gereza la watoto. Kila mwenye uhuni peleka markazi. Tuna watoto vichwa humu vya kila aina, design zote za vichwa alivyoviumba Mungu zimo humu. Lazima utafute namna, make them busy before they make you busy. Washughulishe kabla hoja kushughulisha wewe. Shaghilhum kabla yushghiluka. Haya bwana. Kwa hivyo imefahamika hilo. Hilo ni baya zaidi. Walhau bilistimdai li hadithi ahadihim min ai an aibi akhi Kusikiliza mmoja wao dosari ya mwenzake, liyatali alayhi, liyagundue, idha satarahu Allah, Mwenyezi Mungu atakapokuwa ameistiri. Falmaana, manake la yabhath ahadukum, asitafiti mmoja wenu, ana aibi akhihi, juu ya dosari za ndugu yake Muislamu, liyatala alayhi, kuzigundua, idha satarahu Allah, Mungu atakapokuwa akisistiri asifanye. Tumefahamiana, ndio ile wala tajassasu. Ndio hiyo hapo. Qala almufassiruna atajassusu albahthu an aibi almuslimina wa auratihim, kutafuta dosari za Waislamu na mambo yao ya faragha. Falmaana, basi maana la yabhath ile la tajassasu, asitafiti ahadukum, mmoja wenu, an aibi akhihi, dosari za ndugu yake Muislamu, liyatala alayhi, kuzigundua, idha satarahu Allah, ikiwa Mungu kisha zistiri, basi tena asitafute kwenda kuziweka wazi. Waqila libni Mas'ud, na aliwahi kuambiwa Ibn Mas'ud, hadha alwalid bin Uqba taqturu lihiyatuhu khamra, huyu hapa Walid bin Uqba, mbona ndevu zake zinatoa matone ya pombe, kanywa pombe mpaka kajirovya ndevu. Qala, akasema inna nuhina ani tajassusi, sisi tumekatazwa kufanya upelelezi wa aina hiyo. Fa in yadharana shay'un na'khudhu bi, lakini likijitokeza kwetu jambo tutamtia adabu. Lakini kwenda sasa nyumbani kwake tukamtafuta kajifungia, mbona ndevu zanuka pombe, hilo hatutakiwi. Na ndio maana watu wengi sana wanaufukuzisha Uislamu kwenye fikra za watu kwa sababu hawajui kuuelezea. Uislamu haumfuatilii mtu kupita kiasi ndani ya nyumba yake mpaka yatakapojitokeza yakaudhi watu wakalalamika, hapa Uislamu utachukua hatua. Kwa sababu kuna eneo baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu na kuna eneo baina yake na baina ya jamii. Kwa mfano, ikiwa mtu ana jumba kubwa kama ile, hapo akatengeneza ukumbi, akafunga vizuri madirisha, hapo akawa anatembea uchi, sheria ya Kiislamu inasema tukamgongee milango, hey, acha kutembea uchi chumbani kwako. Tutakataza kwamba kukaa uchi kunafukuza malaika, tutatoa mawaidha kila aina, lakini hatutii mkono kupita kiasi mle ndani mwake. Lakini likishakufika madirisha yako wazi, watu wanaona, anatoka nje, tuambia sasa unaidhuru jamii. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa watu wenye fikra za ajabu ajabu katika dini wanafikiri dini itakwenda mpaka ikamkamate mtu mpaka chumbani mwake. Kuna eneo analihukumu Mwenyezi Mungu peke yake, kuna eneo katuachia na sisi tuhukumu. Sasa ukiyachanganya hayo utasababisha vurugu kubwa katika jamii. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema man istama ila hadithi qaumin, atakayesikiliza mazungumzo ya watu, wa hum lahu karihuna, na wao kwake yeye wanachukia, asisikilize ile habari. Anapita kwenye vipenu vya nyumba, anatega sikio, watu wamekaa pembeni wanazungumza, anasogea, na wao hawataki habari zile azisikie. Huyo itakuwa vipi? Subba fi udhunaihi, patamiminwa kwenye masikio yake alanuku, welding, shaba, wengine wameitafsiri madini ya moto, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Atatiliwa madini ya moto kwenye masikio yake siku ya kiyama, kwa kuwa alikuwa anakwenda akisikiliza mambo ya watu na wenyewe hawataki. Ndio huo umbea wenyewe. Ataitafsiri al-anuku ni nini? Akhrajahu al-Bukhari, kaitoa Bukhari hadithi. Wal-anuku ar-risasu al-mudhabu, kasema risasi ya kuyeyushwa, sio risasi ya kumua mtu, risasi ile ya kwenda kuzibaziba vyombo. Zamani unakumbuka masufuria makubwa yakiharibika anakwenda kutoa risasi. Mpaka leo au imeachwa, imepungua kwa sababu matumizi yamekuwa, vitu vimekuwa tofauti. Juma, unakumbuka hiyo habari ya kwenda kujaziwa, kutomewa tomewa kwa risasi? Ndio anuku, kama welding tuseme, kama welding ya kuunganisha nondo na nini, atakwenda kutiwa nayo masikioni, welding siku ya kiyama. Kwa nini? Alikuwa anasikiliza mambo ya watu na wenyewe hawataki. Basi anasema naudhu billahi minhu, tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu na jambo hili, wanasallallahu tawfika, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe Lima yuhibbu, kwa anachokipenda yeye, wa yardha, na kukiridhia. Innahu jawadun karimun, hakika ni mkarimu, mkarimu kweli kweli. Tuseme amin. Hichi kipengele kakusudia kidogo sana, lakini cha kwamba usiwe mtu wa kutafuta habari za watu zisizokuhusu au wenyewe hawataki zijulikane, na ukitokea kuzijua usizitangaze, nyamaza tu mpaka waseme wenyewe, watoe taarifa kwa watu. Kwa mfano wale wakunga wanalishwa viapo wale, hasa wale wa hospitali, kwa sababu katika kuzalisha wanagundua mambo mengi sana, mengi sana. Kuna kesi moja imetokea Dar es Salaam hapa. Ustazi mmoja akaenda asubuhi kumchukua mkewe, kajifungua hospitali ya Mwananyamala. Kwenda kama kawaida, tasi anakwenda kenda na kilemba na nini, unajua eh? Yeye ni ustazi. Kufika akaitwa na madaktari. Nyie maustazi gani washenzi wakubwa nyie? Mongo mkubwa wewe, mnafiki. Unajifanya ustazi na vilemba na matasbihi, khabithi kama wewe hakuna. Unataka kumuua mkeo? Yule kashangaa. Wanamshambulia tu wale madaktari, wanamshambulia tu. Yaani washangaa, mbona mashambulizi haya? Amekuja kuchukua mke wangu na mwanangu, mashambulizi yanatoka wapi? Maskadi haya, mabomu natumiwa. Mmoja katika madaktari mwanamme akahisi kitu kama tunakosea sasa kumshambulia huyu. Akaambia ngoja ngojeni, njoo pembeni. Akaambia ustazi bwana, samahani, watu wanakushambulia kwa jambo, mke wako huyu ameonekana ishara za kwamba analawitiwa, na wakati wa kuzaa amepata tabu sana, mpaka amesaidiwa kwa pamba na vitu vingine kwenye sehemu ya kutoka haja kubwa. Hawezi kusukuma mtoto, hana pumzi, nyuma kuwazi, akifanya hivyo yanatoka mashuzi. Sisi tukasema wewe ustazi mzima, sisi tusema tunamsubiri mumewe aje tumwambie uhuni gani anafanya huu. Sasa unaonekana una mandhari ya ustazi na mambo ndo kama haya. Kumbe maskini ya Mungu ile habari hana. Yule mke wake muhuni, ustazi na biashara zake, akisafiri anakwenda kwa bwana mwingine, na huyo bwana ndo anafanya vitendo hivyo. Akasema basi talaka yake iko hapa hapa, ndo namuacha mimi sasa hivi. Akampiga talaka. Ilikuwa kesi mashuhuri sana katika wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Lakini sasa kulitangaza lile tena kwamba fulani ndio alomkuta, fulani alomkuta, haya ndio mashaka. Kulijua kama ni somo ni jambo moja, na kusema ndo yule, ndo yule, ndo yule, hilo silo. Tumevamiana. Ulimwengu una mambo. Haya bwana. Mawaidha, mawaidha. Ibadallah, anakwenda katika mtindo wa hotuba ya Ijumaa sasa. Naam. Ingia kwa sababu ni matumizi mabaya ya mitandao tu. Kwa sababu hapa tunachosema njia za zamani ni mawasiliano ya mdomo, mawasiliano ya taarifa. Lakini sasa kuna mawasiliano ya mitandao, lakini kitu ni kile kile kimoja. Mimi nakumbuka kesi moja ilitokea hapa hapo, bwana mmoja alikwenda akaoa, kamficha mkewe. Watu wakapiga picha, ikaambiwa picha zile zitathibitiwa. Watu wakamfuata. Zamani ilikuwa sio kamera hizi, yale makamera ya kukodi watu wapiga picha. Wakamfuata yule mpiga picha, wakampa pesa za kutosha atoe kopi mbili mbili. Kopi moja itakaa kwa yule mke alioa, kopi moja wameitaka wao. Wakaitia bahasha nzima, wakampelekea mke mkubwa. Wakamwambia mzigo wako huu, kuna mtu kakuletea. Kufungua picha, anaona mumewe yuko kwenye harusi anaoa, akapiga picha na mke mwingine na nini. Ilikuwa vurugu kubwa sana. Lakini walilaumiwa sana wale waliokuwa wamechukua zile picha kumpelekea. Kwa sababu huyu bwana alikuwa mwenyewe na mikakati yake ya kusema na mkewe kidogo kidogo mpaka waelewane. Sasa unamshushia mzigo namna hiyo ghafla. Ni makosa. Yote ni makosa. Yamekuhusu nini wewe kuingia hapo? Una wivu kwani umeolewa wewe? Au wewe ndo mke mkubwa? Mashaka tu ndo binadamu walivyo. Hata kwenye mitandao sasa ndo imetuharibia zaidi kuliko hata hayo maneno ya kawaida. Sababu mtandao, maneno ya kawaida yana limit. Yale mtandao unakwenda dunia nzima, popote akiuvuta mtu unapata. Balaa zaidi hilo. Yanaingia. Twende kwenye mawaidha.
Mauidha, ibadallah, enyi waja wa Allah, innal manaya qad danat waqtarabat, hakika mauti yamesogea na kukaribia. Hakika mauti yamesogea na kukaribia, yamejongelea. Kiswahili chengine kujongelea kimekufa cha kizamani hichi, sijui nani nakumbuka kujongelea maana yake kusogea, cha zamani hichi. Mauti yamejongelea na yamekaribia, yani mauti yashasogea na yamekaribia. Fanufusu rahinatun, basi hizi nafsi ni rahani, lazima zikombolewe. Wakad jamaat wa taibat, na zimekusanya na zimechoka. Kaannakum biakufir rada, na kuoneni kama mmo ndani ya viganja vya mauti. Kad akhadhat, vishachukua, wasalabat, na kupora. Hivyo viganja vishachukua roho zenu, tena kuzipora, yani kuzinyakua. Neno jingine tunatumia sisi kunyakua, wengine tunasema kupora. Kupora zaidi wanatumia baadhi ya watu wa maeneo mengine, kunyakua tunatumia sisi. Kupora au kunyakua maana kuchukua kwa ghafla. Rubba shamsin taliatin, huenda jua limechomoza, ala alqabri kad gharabat, kwenye kaburi ambalo lenyewe lishazama. Kaburi lishazama, lakini jua limechomoza. Anakusudia jua limechomoza, siku bado zipo, lakini huyu ndo kashazikwa, hazimsaidii tena hizi siku. Kuchomoza jua maanake sikuanza kwa siku, na kuzama sikumalizika kwa siku ya mtu mwenye kuhangaika. Sasa jua limechomoza kwa kaburi lilozama, ni methali hiyo. Maanake ni kwamba mtu anataka afanye jambo lakini hawezi tena kwa sababu keshafikia kufa. Ndio yale maneno ya Kiswahili, unakumbuka shuka kumefanyaje? Kumekucha. Usiku kucha imekupiga baridi we, shuka umelisahau. Jua linachomoza tena unakumbuka shuka langu lile pale. Hata ukilikumbuka sasa baridi imekwisha, shuka liwezi kukusaidia. Hasa jua limechomoza lakini kaburi limezama. Maana yake nini? Maana yake kwamba sasa wewe ushafikia uzeeni, unakaribia kufa, ndo unatanabai kwamba mimi nilikuwa na makosa, sasa natakiwa nifanye mema. Dakika za mwisho. Tumefahamiana? Ndo jua limezama. Ndo kama sisi tena mamvi yashakuja mbaya, sasa jua linazama hilo mzee. Ni maneno ya mafumbo hayo, unatakiwa uyafumbue. Ya firakha alfana, enyi vifaranga wa kutoweka. Fikhakha albila, mifupa ya kuchakaa. Vifaranga wa kutoweka, mifupa ya kuchakaa. Kad nusibat, imeshasimamishwa. Yani kwa maana ya kwamba nyinyi mmesimama, mnajiona kuwa wima, mnafanya kazi zenu, lakini nyinyi ni vifaranga wa kutoweka. Hivi sasa hivi najiona vifaranga, kwani kifaranga wa kuku au wa ndege ana muda gani mpaka afike mahala kiasi cha kuchinjwa? Hasa kuku, hasa hawa wa siku hizi. Wale wa zamani ndo kabisa, hawa siku hizi ndo kabisa. Nasema hawa siku hizi wiki ngapi kifaranga wa kizungu sasa hivi mpaka afikie kuku wa kuchinjwa? Wiki mbili, wiki tatu, watu siku 21, siku 27 finito. So hawa broilers ni kuku wa yeye anazungumzia vifaranga wa zamani zile, yani wale wa kuku wa kienyeji. Kifaranga yule vipi sasa anakaa muda gani? Miezi 6. Haya, lakini miezi 6 ndio kifaranga wa kuchinjwa huyo. Ndio sio vifaranga wa kuchinjwa. Yaani hapa sasa hivi ni vifaranga tunatamba, tunachakura chakura, tunakwenda huku na kule, lakini muda gani katika hii dunia tukikaa? Na niliwahi kusema binadamu tatizo letu wakati mwingine ni mahesabu tu. Ujiulize we kwa kanuni yoyote unajua we, tangu dunia imeanza mpaka leo hii ina miaka mingapi? Acha dunia ilipoanza, chukua hizi tarehe za binadamu. Kwa hesabu hii tunasema kizungu, huu ni mwaka 2022. Si ndio? Kwa hivyo ile tarehe ilipoanza tu ya kuandikwa tarehe mpaka leo kwa hesabu yake ni miaka 2000. Wewe unadhani ndani ya 2000 utatumia miaka mingapi?
Umri wako wote ndani ya hizi 2000 utatumia miaka mingapi? Tumia miaka 100. Kwani mtu akiwa na shilingi 2000 alafu akakupa shilingi 100, zimepungua ngapi? Asilimia ngapi ilopungua? Sasa dunia hii tangu alipoiumba Mungu mpaka itakapokwisha ina umri gani? Halafu na sehemu ndani yake tunatamba kwa umri upi? Ni sasa na mtu kuwa na nywele ikanyonyoka moja, ana malalamiko. Nywele moja imetoka bwana, nywele moja imetoka, wewe unazo ngapi? Kwa hivyo umri huu wetu sisi ukipima na ulimwengu wenyewe unapokwenda hamna kitu. Na hata ukiishia miaka 100, ukifika 80 una lipi la kufanya? Umeajiriwa na nani? Unakula mshahara? Ikipikwa pilau, oh, chumvi nyingi na mafuta, pressure. Ikipikwa biriani, siwezi, masala itaniendesha. Ikitiwa nazi nyingi, punguzeni. Nyama sina meno tena ya kutafuna. Samaki washanichosha. Sio hichi kila kinachokuja, alimradi wewe uende tu. Unakula kama ndege. Chui chui chui. Huna kikubwa tena. Haya. Ibadallah, enyi waja wa Mungu, kullul maasi qad sutirat wa kutibat, maasi yote yamepigwa mistari na kuandikwa. Wanufusu rahinatun, na nafsi zimewekwa rehani, bima janat, kwa ilichokichuma, wakitasabat, na kukivuna. Kila nafsi itakwenda kujikomboa kwa ilichokichuma na ilichokivuna siku ya Kiyama. Maana sisi kama vile tumekuja duniani tumewekewa rahani tukajigomboe, hatufanye mema tukakomboe nafsi zetu. Kullu nafsin bima kasabat rahina, la ma kasabat, itafaidika nafsi kwa ilichokichuma, wa alaiha maktasabat, na itapata hasara vile vile kwa ilichojichumia. Shauri yake, ikichuma kheri itakwenda kufaidika, ikichuma shari itakwenda kuhangaika. Ya man yaktaru bil amani, ewe ambaye unahadaika na matarajio, wal amali, na tamaa, alkawadhibi, za uongo, kwamba nipo bado mimi nipo, nipo. Upo mpaka lini? Upo hili na hili nitalifanya, hili hili nitalifanya. Hujakatazwa kupanga, lakini mipango yako yote imtegemee Mwenyezi Mungu. Mubariza bilqabaihi, unajitokeza kwa mambo mabaya mabaya. Qabaihi kaweka ye au kaweka hamza? Qabaihi ye, zinjia zote mbili zinajuzu, qabaihi na qabaihi, vitabu vyote kaweka ye au pengine kaweka hamza. Kwenu ye hamza na we ye. Haya, qabaihi kwa ye, lakini inajuzu qabaihi kwa hamza. Mwenye kujitokeza kwa mabaya mabaya. Wama yadri, wala ajui, man yuharibu, nani anapigana naye vita, vita vyako na Mwenyezi Mungu na jeshi lake la malaika. Ya hadhira albadani, ewe ambaye upo hapa kwa mwili, ghaira anna alqalba ghaibun, isipokuwa moyo haupo hapa. Na hii ukiitizama ndani ya hutuba ya Ijumaa ndio utaiona sana kwamba khatibu anaweza kuwa anafoka kule, lakini msikiliza hutuba huku anakumbuka madeni anaodai au anaodaiwa. Hii bana, na dunia inapotuendesha pana kazi, na hasa ikiwa khatibu wenyewe mtindo wake ndio ule wa zamani, usiku mwa nafsi, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'du faya ikhwata almu'minun. Kuna mtu anahisi kama kuna nyimbo tu inaimbwa huko, yeye anaburudika tu, yeye analala hivi. Angalau hizi hotuba za sasa kidogo za wale wanaochangamsha changamsha, na zile zimepungua sana, au bado mashamba mnazo? Zipo zile za Ibn Nubata zile za kusoma kwenye kitabu. Waalamu anna Allah amarakum bi amrin bada fi bi nafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati bi qudsi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allah zimetulea, hatuzidharau, lakini zimesinzilisha watu wengi sana zile.
Hizi kidogo za sasa zina kishindo kishindo. Kwa tathmini zile hazikuchochea sana ugomvi. Hizi za sasa mara zinachochea ugomvi. Ukisikia watu wanakuwa na misimamo mikali, wao wanagombana, wanavurugu, hotuba za sasa zina nafasi zaidi. Zile za zamani zilituliza watu, hazikuhamasisha mambo ya shari. Hizi za sasa zinahamasisha pia mambo ya shari. Kuna faida na hasara katika kulinganisha aina za hotuba zilizokuwepo zamani na za sasa. Yako mambo bado ni mazuri kwa zile hotuba za zamani. Siku moja nilialikwa mahala kutoa hotuba, basi nilipotoka mtu mmoja akasema, ah, kumbe na wewe bado mambo ya kizamani unayo. Nikamwambia mimi mwenyewe wa zamani na miaka 50 na kwani karibuni hivi? Miaka 50 kwani juzi? Na mimi ni wa zamani, nitaacha vipi kuwa na baadhi ya mambo ya kizamani? Ni wa zamani lakini niko mpaka sasa. Kwa hivyo ya zamani ninayo na ya sasa ninayo. Wao wanataka uzungumze haya ya kisasa tu, ya kizamani yote uyaache. Mengine ni mazuri vile vile ya zamani. Huwezi kuacha kile cha zamani tu. Ndio wale Waswahili wasema ukipata chombo kipya usitupe cha zamani. Wamepata vyombo vipya, wanafikiri vya zamani vitupwe tu. Magari ya Morris yametubeba sana sisi. Austin, mzee wa Kilwa Morris na Austin unayakumbuka? Haya bwana. Kwa hivyo ndio maana yake. Aradhita antafutaka alkhairatu waragaibu, je, umeridhika vya kupite mambo ya kheri na yaliyopendekezwa? Arraghaibu ni mambo ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ya man umruhu yafna, ewe ambaye umri wake unatoweka, fi mamari, katika mapito yake, wayasri, na kupita, kanajaibi. Kanajaibi ni hamza hiyo eh? Nafikiri anakusudia kama mawingu, maana mawingu ndio yanapita haraka, lakini angesema kasahaibi ingeelekea zaidi kuliko kanajaibi. Ya man shaba wa mataba, ewe ambaye umeshakuwa kijana lakini bado hujatubia. Shaba yashibu, au umekuwa mzee. Shaba yashibu, kuwa kijana au kuwa mzee au kufanya mvi. Ewe ambaye umepata mvi wa mataba na bado hujatubu. Hadha min alajaibi, hili ni katika mambo ya ajabu sana, kwamba mvi ushapata lakini bado hujatubu, unaendelea tu na madhambi yako, mvi zinakusuta. Ya ajaban, inashangaza. Kaifa nama almatlubu wama ghafila talibu, vipi amelala anayetafutwa wakati mtafutaji hajamsahau, hajasahau. Yani kama askari polisi anakutafuta alafu wewe unayetafutwa umelala na askari ndio kakesha na kutafuta wewe, si jambo la kushangaza hilo? Ilikuwa askari anayekutafuta achoke apumzike alale, lakini wewe unatafutwa uwe na wahaka muda wote ulali, lakini wewe unayetafutwa ndio umelala na anayekutafuta kakesha. Si upumbavu? Atakuja tu akufunge pingu akuchukue mara moja. Tumevamiana. Au kwenye kazi, bosi yuko macho anafanya hesabu ya pesa zake na mfanyakazi ndio yuko dukani lakini anasinzia. Maajabu. Kwa hivyo na sisi binadamu tumekaa tumeghafilika, tumelala, wakati ibilisi shetani halali anatuvizia sisi. Si tumeghafilika, yeye haghafiliki anayetutafuta. Sisi tunaotafutwa ndo tumeghafilika. Na hata ukiipitisha kwenye mikakati ya watu wanaotaka kutuharibia katika maeneo yetu ya Uislamu, ziko taasisi zisizokuwa za hapa kwetu, ziko nje, zinapenda kuharibu mazingira ya Waislamu ya kidini. Ukanda wetu wa pwani Afrika Mashariki wote wamewekea malengo ya kuharibu kwa mambo ya maasi. Wao kutwa kucha wanapanga mikakati na namna ya kutuharibu sisi. Sisi hata habari hatuna, tunawaona kama marafiki zetu. Ndio unasikia kwenye mitandao wametoka walikotoka wanaume wawili wanakuja kufunga ndoa Zanzibar. Wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Hawakuona mahala popote pa kufunga ndoa isipokuwa hoteli za kitalii zilizoko Zanzibar. Wao wanajua kuwa Wazanzibari halisi tabu sana kufanya jambo hilo. Basi waje wafanye alafu liruke, hii ndo Zanzibar.
Wao wana mikakati ya kutuharibia sisi, hata habari hatuna, tumelala. Wao hawalali, inawakera. Kwa nini nchi hii wanaume chungu zima wanavaa kofia, mara wanakwenda misikitini Ramadhani wanajazana Idi? Nyie mnaona ile Ramadhani watu kuja misikitini wala haina maana. Unamkuta khatibu anawashambulia, hey, kuna mijitu inakuja inasali Ramadhani tu humu, haina maana yote. Makafiri wanasema da, hii Ramadhani kuwaita wote wakasali hapa pana jambo, sisi tufanye hata wasiende. Wewe tena unachangia kuwafukuza wale wanakuja kusali Ramadhani, badala ya kuambia jamani, na wapongezeni mwezi wa Ramadhani mmejitokeza kwa wingi, basi jamani tunaomba sana na miezi ya kawaida muendelee kufanya hivi hivi. Ndio lugha yake, sio kuwashambulia. Wewe ulioko msikitini unawafukuza na aliyoko nje anataka kuwatoa, ndio tutafanikiwa hivyo eh? Tunafanya jitimai sisi mwisho wa mwaka, vyombo vya habari vyote vya nchi na vya nje ya nchi tunaviweka, vinatoa kwenye mitandao na kasia, tunapanga mada chungu zima. Anatoka mtu anasema jitimai haramu, haifai, halafu hakufanya lolote la kumwita mtu akamwambia mambo ya dini. Makafiri wakiona ile jitimai inaponguruma wanatetemeka, wanasema do, hii hatari. Wakija wakatoa amri yao kufanya jambo itakuwa balaa. Wao wanaogopa, tukae mikakati yetu tuivunje isifanikiwe. Halafu na Muislamu mwenzio tena anasimama anaipiga vita. Kaifa tabni wa ghairuka yahdimu, utajenga vipi na kuna mwenzako anabomoa? Wewe ukijenga ukuta mchana, ye usiku anakuja na sururu anaupiga ule ukuta. Ukimka amka asubuhi ushaanguka, uanze tena. Ndio mnajenga hivyo, mnabomoa tu. Tutakao Islam tushikamane katika yale mambo ambayo yatakuwa na faida kwa Uislamu. Kama hulitaki nyamaza, lakini sio sasa unalitiatia vidole unaliharibu. Tatizo kubwa sana hili katika mambo yetu ya dawa. Sisi Waislamu hatuna malengo yanayofanana. Kila mtu ana lengo lake kuvutia tu kile kifikra chake mwenyewe. Yuko mtu mmoja ananiambia, wewe shekhe mzima umesoma unakwenda kukaa kule kwenye ijtimai kutoa mada. Nikamwambia basi safari hii nitakwenda ukumbi wa disco Bwawani nikatoe mada, unasemaje? Sasa nikatoe mada wapi? Na pale pana kusanyiko la Waislamu na vyombo vya habari vyote vimepiga pale inatoka tena, iwe kosa vipi? Tumevua nguo pale, tunafanya dhambi pale. Ndio mashaka yetu sisi Waislamu. Kaifa tabni wa ghairuka yahdimu, utajenga vipi na mwenzako anabomoa? Hatusemi hakuna kasoro katika mataasisi yetu, kila mahala hapa zipo kasoro zake, pengine zipo zile kasoro mnazizungumza wenyewe kwa wenyewe, namna gani mnatakiwa mzirekebishe, lakini sio kukaa kubomoana, haisaidii. Twendeni, tumevamiana. Ya ajaban kaifa tanamu wa almatlubu, kaifa namu almatlubu, kaifa nama almatlubu wa ma ghafala talibu, na haja ghafilika mtafutaji. Hilo tumemalizana nalo. Alkabiratu athaniyatu wal arbauna, kosa kubwa la 42. Annamamu, mfitinishaji, mfitinishaji, fatani, anaochukua maneno upande huu akapeleka upande ule kwa madhumuni ya kugombanisha watu. Inaitwa kazi hii inaitwa namima, na yule inaitwa namam, mfitinishaji, au kwa neno jingine la ndani kidogo, mchonganishi. Mchonga, anayechonganisha watu wagombane, anapiga chapuo mambo yaharibike. Huyu naye ni mbaya. Yule tulotokana naye alikuwa ni mtu anayesikiliza mambo ya watu tu na kuzijua siri zao na kuzitangaza. Zinaweza ziwakere wale watu, lakini zisigombanishe watu. Huyu ana jengine, huyu anatengeneza sasa fitna, kugombanisha watu. Wa huwa anamueleza naye ni man, yule ambaye yankulu alhaditha baina nasi, ananukuu maneno baina ya watu, ala jihati lifsadi, kwa upande wa uharibifu, bainahum, baina yao. Ukilisema zuri hamfikishii, ukilisema baya anamfikishia.
Na ukilisema zuri ambalo linaweza likatafsirika kuwa baya, analifikisha kwa ubaya, halifikishi kwa uzuri. Sasa mfano umekaa ukasema, ah, mashallah Sheikh Msabah kanenepa siku hizi, anachukua kona. Kuna watu hawapendi huo unene wako huo, wanatamani uwe kama kijiti. Yule kasema vizuri, kanenepa mashallah, yeye atalichukua atalipeleka tofauti. Au kasema Sheikh Msabah alhamdulillah siku hizi anapungua pungua, si haba mwili wake, sio anafanya mazoezi, anakwambia, anasema unakondeana, umekuwa kama ufito, sijui una ukimwi hivi. Umenielewa? Yaani lile zuri yeye atalipeleka kule kwa namna mbaya, hata kama limetoka zuri, alimradi tu baina yenu nyinyi pawe hapana maelewano, yeye ndo anakaa pembeni anaona raha. Na hii nayo nimesema ukiiweka kwenye mkabala wa jinsia, si kwa kuchukia au kupenda, kwa wanawake iko zaidi kuliko kwa wanaume. Tumeelewana vizuri hapo? Na ndio maana mwanamume akiwa na tabia hizi anaambiwa wewe una tabia za kike. Mambo ya kuzungumza watu maongoni maongoni, kapita mtu, tazama ile kanzu ilivyomkaa, utafikiri henga imetundikwa tu ile, hajaivaa. Haya mambo haya wanaume wakuwa nayo, tena wanakuwa na element kama ishara za ubaradhuli hivi wakishakuwa na tabia kama hizo. Na ndio maana mwanamume anaweza akakaa miezi 6 hajajitizama kwenye kioo. Nimeukaa mpaka sura yangu nikaisahau, mpaka vyombo vya habari vikimtoa naonesha huyu ndio Sheikh. Sasa ala, niko hivi siku hizi, sura yangu naisahau mie. Lakini mwanamke hawezi kuisahau sura yake, akitaka kutoka tu kioo tuagane, na akirudi kioo nikaribishe, sijauharibu uwanja wangu, bado ninao. Ziko tabia ambazo zimeelemea zaidi kwa wanaume kama vile wizi, ujambazi. Na ndio maana zikitoka taarifa kwamba wamekamatwa majambazi 7 na mwanamke mmoja, ikishasemwa majambazi 7 kila mtu anajua kuwa hao ni wanaume, ndio maana wakaitwa majambazi 7. Sasa akiwemo mwanamke mmoja, maana yule mwanamke sasa anaonekana kama hawezi kuwa jambazi. Kwa hiyo ziko tabia zinaelemea kwa wanaume zaidi na ziko tabia zinaelemea kwa wanawake zaidi. Sasa hizi zinaelemea zaidi kwa wanawake, na ndio maana mwanamume akiwa nazo huonekana kama vile baradhuli. Hadha bayanuha, huu ndio ubainishaji wake. Kwa maana huwa man yanqulu alhaditha baina nasi ala jihati alifsadi bainahum, ni yule anayenukuu mazungumzo baina ya watu kwa upande wa kuharibu baina yao. Wa amma ahkamu, ama hukumu zake, fahiya haramun, bila shaka yote hii ni haramu kufanya mambo ya uchonganishi au fitinishaji, biijma'i almuslimina, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Hakuna mwanazuoni wa Kiislamu anayesema inafaa kufanya hivi, isipokuwa kwenye vita tu, kama unapigana makafiri na mtu anaweza kuwagombanisha wenyewe kwa wenyewe, hiyo itakuwa sasa ni silaha. Kama iliruhusiwa kuwaua katika vita, tena kuwagombanisha isiruhusiwe vipi kwenye vita? Lakini tumefahamiana eh? Wakati tadhaharat, na zimejitokeza ala tahrimi yaji wa kuharamisha ufitinishaji, adalailu shar'iyya, hoja za kisheria, min alkitabi, katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, wa sunnati, na mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tuti kulla halafin mahinin hammazin masha'in binamimin utullin ba'da dhalika zanimin an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Wala tuti, wala usimtii kulla halafin, kila muapaji sana. Halafin, muapaji sana, neno kisi neno, wallahi lazim, haki ya Mungu nakwambia, wallahi lazim. Na siku hizi imeingia sana hii kuapa ovyo. Hatukatai kuapa kupo, lakini si kwa ku oversupply kitu kidogo anaapa mtu. Biashara tu ya peremende tu pipi, haki ya Mungu mmenunua kwa bei hiyo, imehusu nini? Pipi shilingi 100 tu unakula kiapo kwa shilingi 100. Hata kama usingenunua kwa bei, wewe mwambie tu bana, bei hiyo siuzi. Si basi kitu kidogo tu pipi. Wallahi kesho nitakuja, wallahi imekuhusu nini? Na siku hizi tumeanza kuiga tabia za Kiarabu baadhi ya wazungumzaji, maana Waarabu nao wana tabia kuwa hapa. Anatangaza mpira Mwarabu limefungwa goli, sema wallahi gol, wallahi alazim gol. Kwani lishaingia goli tena, wallahi alazim ya nini? Yalla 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 gol.
Yalla yalla goli imehusu nini? Lakini ndo tabia zao hao. Mpaka nyimbo zao za tarabu wanatia yalla ya habibi yalla yalla inta fi dunia nasibi ya habibi yalla yalla. Sasa yalla yalla ndani ya tarabu imehusu nini? Na sisi tumeanza kuiga. Iliimbwa nyimbo moja ya tarabu, natamka la haula Allahul mustaanu, vinanda vinakuja, natamka la haula Allahul mustaanu. Du, nilishtuka kweli mimi. Yani imekuwa zile tasbihi kumtakaza Mwenyezi Mungu kumeingia kwenye vinanda. Sikwambii tena hizi kasida, angalau tunazifumbia macho, lakini nyingine zinakuja disco maulidi, zina kera. Tutazisemea kidogo kidogo. Waislamu kwenye sherehe tunajisahau wakati mwingine, na kwenye huzuni pia tunajisahau. Sasa namna kama hayo, usimtii kila mwapaji sana, tena mahini ni dhalili, kitu kidogo tu yeye anaapa, kitu kidogo tu anaapa. Na sisi tulipokuwa wadogo zamani ndio hivyo, haki ya Mungu sijenda, haki ya Mungu sijasema, haki ya Mungu tulizoea haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu ile ipunguze punguze ile. Wakati mwingine sema tu maneno ya kawaida tu mpaka liwe jambo kubwa sana la mashtaka ndo uwape. Sasa jina la Mwenyezi Mungu halichezewi katika mambo madogo madogo haya. Hamazin, msengenyaji, ndo wailun likulli humazatin lumaza, msengenyaji sana. Yani yeye kuyasema mambo ya watu wakiwa wenyewe hawapo ndo ananogea raha. Na tabia hii nayo vile vile kijinsia iko zaidi upande wa pili, lakini wako baadhi ya wanaume wenye tabia za kibarazuli wanapenda kusengenya watu vibarazani, vijiweni. Akipita mtu hivi, Sheikh Msabaha, salamu alaykum bwana nani, ukisha kumpa mgongo tu, hana maana pesa mbili. Unaona mbele yako hoje hawezi kukwambia, akakusubia, ukishapinda tu mgongo tayari. Mie katika mambo ambayo nimeyapata sana ni kusengenywa, na mpaka leo mimi nasemwa sana na watu, lakini sishughuliki, waendelee tu kusema, ninaowasikia sio wasikia, mimi mwendo mdundo, wacha waisome namba. Ukiendekeza hayo yatakutoa kwenye mstari maisha. Tumefahamiana vizuri hapo? Na ukishakuwa mtu maarufu kwenye midomo ya watu upotei. Utasemwa tu, wanaokupenda watakusifu, wanaokuchukia watakuponda, ndio kawaida hiyo, lazima ukubali. Lakini ile tabia tunasema hamazin, mramba kisogo mkubwa. Kwa sababu unasema kuramba kisogo, maana yake unamsema yani nyuma yake kwenye kisogo chake wewe unapeleka ulimi. Watoto wanayo hiyo. Ukigeuka tu, ukirudi hivi, anajibabaisha, inakuwa na unafiki ndani yake, umejazana humo pishi kibaba. Hamazin, msengenyaji sana. Mashain binamimi, kiguu na njia kwa fitina. Mashain yani inatokana na yamshi, anatembea sana, ndio Kiswahili chetu tunasema kiguu na njia kwa fitina. Akitoka kijumba hiki kaingia kijumba kile, akitoka kijiwe hiki kenda kijiwe kile, akitoka kikao hiki kenda kikao kile, anafitinisha tu, atirere atirere, nyamu jamu, kuna hili na hili. Mashain binamimi, mtembeaji sana kwa fitina, kwa uchonganishi, kiguu na njia. Na hizi nazo tunasema zinaelekea zaidi kwenye jinsia ya kina mama, lakini na kwetu sisi zipo wanaume. Wakati wa siasa kidogo zinavumilika kwa sababu inakuwa ni sehemu ya kampeni. Maanake kampeni kama hujamsifu mtu unayemtaka ukamponda usiyemtaka, hujafanya kampeni. Ndio msingi hasa wa kampeni ya mgombea ni kumsifu yule unayemtaka ukamponda usiyemtaka, na ikapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, hinya hinya, nginja nginja, mpaka baharini. Ndio lazima. Kwa hivyo wakati ule tena fitna za kisiasa zinakuwa nyingi, na wanasema wataalamu, ukitaka ukae uchi usivue nguo, ingia kwenye siasa. Hata kama uliwahi kuwa na jipu matakoni, litazungumzwa kwamba alipokuwa mdogo alikuwa na jipu huyu, likatumbuliwa, litajadiliwa. Kwa sababu siasa kazi yake kukashifu watu na kuwaweka wazi tu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo huwezi kujificha. Kama una ukimwi ukigombea, watasema mgombea wewe una ukimwi. Miaka yote utakuwa na ukimwi njiani, watu asalamu alaykum, kagombee tu utatangazwa.
Una sukari, kimya watu, kagombee utasikia sukari. Ulikuwa na deni hujalimaliza benki, ukafilisiwa kibanda chako kimoja, watu kimya, maisha, kagombee tu, udiwani tu. Huyu alishindwa kulipa deni benki, nyumba yake ilifilisiwa. Hivi namna yake siku zote ndio mambo yalivyo. Haya, twendeni, imefahamika. Basi mashaim binamimin, mwenda kiguna njia kwa uchonganishi. Wa fi sahihaini, tumalize hapa kwa leo. Na katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, anna Rasul sallam qala, mtume kasema, la yadkhulul jannata namamun, hata ingia peponi mchonganishi. Anayegombanisha watu Waislamu wagombane, huyu hawezi kwenda peponi. Ni mmoja katika sababu za watu kuingia motoni, ikiwa kazi yako kugombanisha watu Waislamu ukawatia kwenye fitna wakagombana, pepo haikuoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.